Has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa, na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu.
Ni kauli yake hiyo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kwamba haya yanayoendelea na tunayoyajadili ni mambo ambayo ni script. Nasema ni script, Nasema ni script ni
Ni njama.
Wanasema kwa kimombo same script different lines. Sasa hii ni same script different people.
Different people.
Wahusika ndo tofauti.
Je, msikilizaji, na wewe unahisi ya kwamba matukio yanayomtokea hivi sasa Jaji Mkuu Martha Koome ni njama ya serikali kuu kutaka kudhibiti idara ya mahakama? Kupitia 0727444454
Au 0738648881. Pia mpenzi msikilizaji, tufuatilie kwenye mitandao ya YouTube 95.0 IQRAFM, kwenye TikTok tufuate kwa Somali News Anchor, na kwa Facebook utampata Alhaj Al Jazeera Omar Abud.
Omar Abud Al Jazeera na TikTok pia tuko Omar Abud. Wanatupata hivi sasa, jamaa wameshaanza kutuma ujumbe kwenye TikTok kule. Alafu pia tusisahau kwamba lazima tulisema wiki hii kila mmoja amiliki shamba kwa njia rahisi sana. IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idi Wandera kutoka Zabi.
Karibu sana jirani.
Habari ya huko?
Huku shwari kabisa, tunasherehekea tu neema za Allah.
Alhamdulillah, sisi pia tunasherehekea mvua ndio imenyesha nyingi kidogo jana, alhamdulillah.
Ai bwana we.
Neema hiyo. Ingia kwa manyumba za watu, watu wakanini wakawa wameloa maji, lakini alhamdulillah.
Mm-hmm.
Sasa mimi nasema hivi,
Aha.
wacha huyu mama kule ujeuri wake, sababu shida zote yeye alizileta yeye,
Ndio. Du.
sababu kama alimpitisha huyu jamaa yeye hangemfanyia hivyo. Kwa hivyo sasa, kwa vile amenini yeye, kwa sababu yeye ndiye chanzo chote, hakuna mwenye asijua, kila mmoja alijua hiyo jamaa, huyu mama ndiye alikuwa kiongozi wa hiyo nini mahakama na akapitisha. Unaona, kwa dakika kidogo tu ilisemekana mambo imeisha.
Ndio.
Sasa kwa hivyo sasa kifuga, unajua kufuga nyoka lazima kuna wakati itakuuma. Sijui ni nani alisema msemo huo, sijui ni marehemu Michuki ama sijui ilikuwa ni nani, kuna mwenye alisema msemo huyo. Kwa hivyo sasa
If you rattle a snake, then be ready to be beaten.
A snake.
Bwana. Sasa unaona, sasa mimi nasema bana, mimi nasema leo yote kule ujeuri wake bana, kama ametaka hivyo sawa sawa bana, wacha wamgeuke bana. Sawa, shukrani.
Haya, Idi Wandera anasema wacha ala jeuri yake. Anasema mama Koome anakula jeuri yake hivi sasa, kwa sababu anasema hii serikali yeye ndio aliyeiweka. Si kivipi? Lakini mimi hapo sijafahamu, manake ninavyojua mimi serikali watu tunaiweka sisi wapiga kura.
Hiyo ni street talk. Wale ambao waliona ya kuwa wamelaghaiwa wakati wa uchaguzi ama matokeo, bado wanasalia pale pale, wanasema hawakukubali matokeo mpaka leo.
Aha. Hakubali matokeo. By the way, IQRA FM, hello.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul kutoka Gachie.
Karibu sana, karibu sana.
Ya, ona mimi naweza sema hivi ya kufika mahali kumtoa huyo mama ama hiyo vijisababu vingi vingi ni sawasawa tu na bwana Gachagua anavyosema.
Kuna fujo sana hapo.
Wanakuja, hebu kidogo, hebu kidogo.
Ngoja atoke.
Kuna kelele sana pale kiasi ya kwamba ilikuwa inatatiza masala haya ya mahoja yake ambayo alikuwa mwenzetu anaijenga kwenye mada hii ambayo tunaijadili hivi sasa, ikiwa ni 3:34.
Mm-hmm.
Msikilizaji, kumbuka hivi sasa ni wasaa wako na mada ambayo tunaijadili. Tunauliza, je, ni kweli idara ya mahakama inataka kudhibitiwa kupitia kwa kutolewa kwa hawa walinzi watatu wa jaji mkuu? IQRA FM, hello.
Naam, IQRA FM, kwa majina anaitwa Musa.
Mm-hmm.
Musa, karibu sana.
Mimi ni msikilizaji mpya kutoka Tana River.
Mashallah, karibu sana Musa kutoka Tana River huko.
Naam, yangu ni mimi ni mfuatilizi sana wa Iqra.
Naam.
Ijapokuwa kuchangia kwangu huwa ni nadra sana, lakini cha leo kimenibamba sana.
Aha.
Nataka kuelezea kuhusu hilo swala la kuwa kuna usaliti wa kunyang'anywa officers.
Aha.
Kitu cha kwanza, hao officers walikuwa promoted on merit.
Aha.
Walikuwa promoted on merit.
Ndio.
Na recommendation ya wale officers wake watatu haikuwa kwa Martha Koome peke yake.
Mhm.
Ni kwa majaji wote na wakubwa wote, kwa wale maafisa ambao wamefanya kazi nzuri na wanataka kutumikiwa kimerit.
Aha.
Majina yakapeanwa na recommendation zikapeanwa, maofisa wakawa promoted.
Mhm.
Sasa ni kuenda kufanyishwa kozi ya zile vitu ambazo ama yale madaraka ambayo walipewa.
Aha.
Wakati ambapo yeye alikuwa ameulizwa apeane majina ya maofisa wale ako nao katika hao 29, alipeana watatu, na anajua Martha Koome ya kuwa hawa ni wale ambao wanafanya kazi nzuri kulingana na ile wale maofisa niko nao.
Mhm. Ndio. Aha.
Sasa leo hao maofisa kuambiwa sasa waende kusomea kwa wiki 6 ama wiki 3 ni makosa, ni kuhujumiwa? Hilo ndio swali langu ambalo nataka kumuuliza Martha Koome.
Mhm.
Asanteni sana.
Karibu tena Musa, umesema ndugu yetu Musa kutoka Garissa, kutoka Tana River.
Tana River, Tana River, Tana River.
Asante sana. Asante sana. Haya.
Shukran, shukran Haji.
Musa ameelezea kile anachokifahamu kuhusiana na hilo sakata ambalo linaendelea, na kama umemakinika vizuri kuifuatilizia sauti ya Musa utajua tu anazungumza kama authority fulani, mambo ambayo anayajua yani na hakika nayo.
Mm.
Kwa hivyo ni kama kwamba Martha Koome alitaka kutrend.
Mm.
Kama alikuwa haya anayosema Musa ni ya kweli, ni kama alitaka kutrend tu.
Mm-hmm. Naam. Na kitu ambacho kina trend hivi sasa ni swala la kununua shamba pia vile vile.
Bwana we.
Kuna kununua shamba kutoka Comfort Homes ambao ni real and trusted property, ambao kuna deal moto moto hivi sasa, ambapo inakuwa unaweza kulipa shamba kwa method ya lipa mdogo mdogo, ambapo unakubaliwa kutoa deposit tu ya 10%, yani 10%, kisha balance utailipa in 12 months, yani 12 installments.
Mhm. Mhm.
Ukishalipa ile deposit yako ya 120,000, bila shaka balance unailipa within 12 months with no interest at all, hakuna riba pale.
Mhm. Aha.
Kunazo zile Kisaju plots ambazo zimebaki very few hivi sasa, ambayo iko karibu na Islamic University and Mua University as well.
Mhm.
Kwa hivyo hautatia shaka katika maswala ya masomo ya mtoto wako.
Mhm.
Nimeshasema deposit unalipa only 120,000, balance unailipa in 12 months.
12 months.
Na hakika
Alafu kinachofurahisha zaidi hapo ni ile kwamba unalipa bila ya riba, Hakuna riba, kwa sababu mara nyingi sana Waislamu tumekuwa tukiachwa nyuma katika mambo kama haya na maendeleo kama haya kwa sababu ya swala la riba.
kabisa.
Unakuta mtu anakuambia mimi sikuweza kumiliki pikipiki, sikuweza kumiliki gari, wala sikuweza kujenga nyumba kwa sababu ya riba. Kwamba kila nikitaka kujenga pesa hazitoshi. Nikisema niongezewe, naambiwa sawa, tutakuongezea 500,000, utalipa 1,200,000. Sasa hapo Waislamu wengi wakawa wanaachwa nyuma, lakini Comfort Homes hivi sasa inataka kila Muislamu, kila Mkristo, by the way, Wakristo wa kikweli pia riba hawafanyi.
Hapo sasa.
Wanaocheza riba ni wale Wakristo wa kirongoro, lakini Wakristo wa kikweli kweli kwa sababu riba ni makosa kwa dini zote. Hata wao Wakristo pia wanakataza riba. Kwa hivyo wale Wakristo waaminifu pamoja na Waislamu, yani Comfort Homes hauna sababu ya wewe kusema kwamba nilishindwa kumiliki shamba Kisaju, nilishindwa kumiliki nyumba kwa sababu ya riba, kwa sababu Comfort Homes wao suala la riba waliliondoa. Na kama unakumbuka tulikuwa na Lee hapa, hawana usumbufu katika kufuatilizia zile installment zile. Hawana usumbufu kabisa, wana yani mnaridhiana.
So 6 months kwanza, lakini vizuri unapatiwa nafasi ya kutosha.
Aha.
Kabla anything take place, unapewa nafasi ya kutosha ili uweze kulipa.
Kabisa. Aha. Kabisa.
Na pia nilipenda pia kuhusiana na mandhari, pahali ambapo shamba yenyewe lipo, kwamba ipo katika Kuna university karibu, nini, kuna maji na vitu kama hivi.
By the way. Aha. Mimi Kisaju, yani mimi alipotaja Kisaju tu hapo nikasema lazima mwaka huu nimiliki nyumba kwa sababu nilikuwa huko Disemba.
Alafu sijui kama unakumbuka pointi yake moja Buda ambapo walisema tusidanganyane, huwezi pata shamba ya shilingi 100,000 karibu na barabara.
Ni kweli.
Hapo utajua unatapeliwa tayari.
Wewe nunua shamba yako shilingi milioni 1.2, but ujue ndio iko karibu na barabara sasa.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Usiende kununua shamba ya 500,000.
Maji ipo, umeme upo, watu wako tayari pale kwa ground wanajenga nyumba zao tayari.
Umeme upo.
Pia kumbuka ya kuwa kwa kila establishment ama ile estate ambayo anajenga at that particular time anapatiana 50 by 100 ijengwe msikiti, 50 by 100 ijengwe madrasa.
Msikiti. Aha.
Bwana Kariuki kwa hivyo pia ameangalia na akaangazia swala nzima la dini pia kabisa.
Dini na elimu yake.
Kumbuka mpenzi msikilizaji, pia kunazo plots Konza City, Kitengela, Kiserian na Isinya. Ukitaka maelezo zaidi, bila shaka wasiliana naye Lee Ali kwa nambari 0794867622 ama unaweza kuwatembelea ofisi zao ziko pale Information House, pale Bypass wako Kamakis na Kitengela wako Newton House. Kumbuka ni Comfort Homes ambao ni real and trusted property deals.
Ukitaka kuwa jirani ya Muha TV kule Kitengela, wasiliana na Lee Ali leo hii ili uweze kujipatia ploti yako pale Kitengela na Isinya. Isinya by the way pia nilikupenda, Isinya kuzuri pia. Unakumbuka kule ndo tulikuwa hapo tukapiga kama more than 4 hours Isinya hapo. Tukatulia tu. Tulikuwa kwenye safari ya Namanga, lakini Isinya tukasimamishwa hapo kinguvu yani, na tulipiga more than 4 hours. Kwa hivyo Isinya pia ni kuzuri. Unaona sasa Comfort Homes sehemu zake zote ni mzuri mzuri ambazo wana plots na mambo kama hayo. Kwa hivyo leo hii mtafute Lee Ali.
Unajua ni mahali kumekuwa kibiashara eh?
By the way.
Biashara nini? Kama unataka kuinvest, jitafutie kipande chako cha ardhi 50 by 100, sio?
50 by 100 na bei yake ndio hiyo murwa na maridhawa, alafu kulipana pia hakuna riba na unapatiwa muda wa kutosha wa kuweza kumaliza malipo yako.
Sa
Ikiwa ni 42 dakika zimeshakatika kwenye ujumbe hapa, anasema wa alaikum salam wa